Na mtazamaji, Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR imetaja viwango vya juu vya kutojua kusoma na kuandika katika kaunti za Kaskazini Mashariki kama kizingiti kikuu cha wenyeji kufahamu haki zao. Na kwenye kikao cha kushirikisha umma kuhusu kanuni mpya za tume hiyo ya malalamishi na utekelezaji wa kanuni hizo, kamishna wa tume hiyo Dennis Wamalwa amesema kwamba japo kuna dhuluma nyingi dhidi ya binadamu katika eneo hilo, wenyeji wanaogopa kutoa ripoti kwa kuhofia kwamba watakamatwa na vitengo vya usalama. Aidha, kamishna huyo alisisitiza kuwepo kwa hamasisho ya mara kwa mara kwa wenyeji ili dhuluma hizo zitatuliwe kisheria.
That is one. Two, on you've raised about the because these are minors. They're not even your
Literacy, the low level of literacy being one of the causes as to why people do not really know where the rights begin. Eh? And again, because of what's happening, we've also had cases like, you see, if I go to report, then at the end of the day, I become for such like that. So what we're saying is awareness creation, information, and we are telling everyone who was in this forum that as they go out there, because we come from communities, let them empower colleagues and friends and families.
Now, I'm happy that the Commission is now following up on cases of enforced disappearance and extrajudicial killings, which is happening day and night. And I'm happy that soon tutapata feedback ama how vijana wetu wenye wametekwa nyara watakuwa wakirudishwa. Now, when it comes to sexual and gender-based violence cases, we are the people who run after these cases or who go after these cases. And I'm happy that the Commission now is even focusing more on that.
Na kufuatia mabadiliko